Nawasalimia katika jina lake Yesu Kristo. Hamjambo. Ni wakati mwingine mwema ambao tutaweza kujadiliana ama tutaweza kuweka kwa mustasari lesoni ambayo ilikuwa ya juma hili ambayo ilikuwa inaongea juu ya sheria kama mwalimu. Kwa lesoni ambazo zimepita mbili tumeweza kujifunza juu ya elimu katika shamba la Edeni, tena tukaona familia na vile ambavyo tunaweza kujifunza na vile ambavyo zilifunzwa mara ya kwanza kupitia kwake Mungu mwenyewe. Na siku ya leo ama wiki hii ambayo inaisha kesho, tumekuwa tukiangalia juu ya sheria kama mwalimu. Kwa hivyo, hebu tuweze kuomba ili tuingie katika somo letu. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, wewe utuwezeshaye, wewe uliyetuumba kwa mfano wako, wewe ambaye katika sheria zako unatuongelesha na unatunenesha maneno ya ajabu na yaliyo na hekima. Toomba utuwezeshe, toomba utuangazie kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, tukiomba mapenzi yako yatimizwe juu yetu sasa na hata milele zote, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini, amen. Fungu letu la kukariri katika juma hili lilitoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 aya yake ni ya 5. Na tukumbuke niliwaambia msome hiyo Kumbukumbu ya Torati kuanzia 4 mpaka 9. Sijui kama mlisoma, lakini leo tutaenda kuliangalia zaidi kwa sababu ndio inaongea mara mingi kuhusu sheria ya Mungu. Nalo nasoma likisema hivi. Kabla nisome nitasema jina langu ni Stanley Kamura, na sasa nitaingia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 aya yake ni ya 5, nayo inasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo tutaona mambo kadhaa ambao tumekuwa tukijifunza wiki hii, na katika hayo tutaweza kuangalia mambo matano. Jambo la kwanza ambalo tutaweza kuliangalia ni kusudi la sheria. Na jambo la pili ambalo tutaingia kuangalia katika mustasari ni wale wanaoishika sheria. Lakini katika kusudi la sheria tutaangalia mambo matatu. La kwanza ni kutufundisha juu ya kumcha Mungu. Jambo la pili, kushuhudia dhidi yetu. Na jambo la tatu, kutufanikisha. Na tutakapoingia katika sehemu ya pili ambayo inaongea juu ya wale wanaoishika sheria, tutaona mapambano yao. Na jambo la mwisho tutaangalia ni ubora wao. Moja ya kazi za sheria ni kuonyesha dhambi. Na hapa tunaingia katika kitabu cha Warumi. Warumi aya yake ni ya 7, nayo inasema hivi: tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Hilo ni jambo la kwanza tunaona katika utangulizi wetu. Nyingine ni kutuelekeza kwa Kristo, na tunapoingia katika kitabu cha Wagalatia 3 aya yake ya 24 tunasoma maneno kama haya: hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Tumeona jambo la kwanza katika kitabu cha Warumi 7 aya yake ya 7 ikisemaje? Tusemeje je basi? Torati ni dhambi? Ikasema hasa, walakin singalitambua dhambi ila kwa sheria, na kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Halafu nini ikatendeka? Tunaona ya kwamba wakati torati inakuonyesha dhambi, mara moja hiyo torati Inakupeleka mara moja kwa yule ambaye atakusamehea dhambi zako kupitia kwa imani, na huyu anapokuondolea dhambi zake anakupatia haki yake, ili katika hiyo haki tuweze kuhesabiwa haki. Tunasoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 aya 24 ikisema, hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Tunapoendelea katika utangulizi, tunaona ya kwamba sheria inazo kazi zingine pia, sio tu hizi kazi mbili, bali sheria hutufundisha jinsi ya kuishi. Ni kanuni za maisha ambazo Mungu anatutaka tuzifikie ili tuweze kuwa watu bora zaidi. Mungu alitupatia kielelezo katika maisha ya Yesu. Alitimiza sheria katika maisha yake yote hapa duniani. Ndiyo tunaambiwa katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 15 aya ya 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Nitarudia, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hivyo tunaendelea kuona ya kwamba amri hutufanya tuweze kukaa karibu na Mungu Baba, na zaidi tunaelezewa ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe alitekeleza hilo jambo na akaweza kukaa karibu na Mungu zaidi ama mara wakati wote. Mungu alitupatia kielelezo hicho cha Yesu Kristo. Basi tunapoingia katika somo letu la kwanza ni kwamba tunaona vile sheria hutufundisha jinsi ya kumcha Mungu. Na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 31 aya ya 12 tunakutana na maneno haya. Musa akaambiwa hivi, wakusanye watu, wanaume na wanawake na watoto, na mgeni wako aliye mlangoni mwako wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hili. Watu wangapi wameitwa? Wakusanye wanawake na wanaume na watoto, hata mgeni aliye ndani yenu, na akuje apate kusikia, ama wapate wote kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hili. Mungu aliwaagiza Waisraeli kuisoma sheria mbele ya watu wakati wa sikukuu ya vibanda. Kulikuwa kuna mchakato, na huu mchakato ulikuwa unaendelea hivi. Jambo la kwanza, sikia. Jambo la pili, ama hatua ya pili, jifunze, na baada ya kujifunza umche Bwana. Na ndio tumesikia pale juu, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana. Kwa hivyo mchakato unaenda hivyo. Hatua ya kwanza ni kusikia. Hatua ya pili baada ya kwanza, kujifunza, na la tatu, mche Bwana. Huu ulikuwa mfumo rahisi wa kujifunza ambao ulifanya watoto kwa wakubwa kujifunza chanzo cha hekima ni kumcha Bwana. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi. Zaburi sura yake ni ya 111 aya ya 10 inasema nini? Inasema hivi, nitasoma. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Nitarudia. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima.
Wote wafanyayo hao wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba si tu kumcha Bwana kuwa chanzo cha hekima, bali hata wao wafanyavyo hivyo wanasemekana wako na akili njema, na sifa zake Bwana zakaa, na sifa zake zakaa milele. Mungu aweze kutukuzwa. Tunapoendelea tunaona ya kwamba hatuna mvuto wa asili wa kumcha Mungu. Lazima tujifunze kufanya hivyo. Kuwaheshimu walimu wetu ni muhimu ili kujifunza. Kwa hivyo, lazima tumheshimu mwalimu aliye mkuu ili tujifunze kutoka kwake. Na baada ya kutoka kwake ndio tutaweza kujifunza kutoka kwa walimu wengine. Kicho hiki ama huku kumcha Mungu lazima kuje pamoja na upendo. Kicho hiki lazima kije pamoja na upendo. Ndiyo maana sheria inajumulisha amri ikisema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Tumesoma hilo fungu letu hiyo inaendelea katika fungu letu la kukariri ilitoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 5. Basi tunazidi kuona ya kwamba Mungu anaendelea kutufunza jambo lingine. Na kabla ya kuenda katika hilo jambo, tutasoma jambo hili ambalo linasema hivi: roho ya heshima inagundua kuwa moyo lazima utunzwe na nguvu za Mungu. Nitarudia hiyo ya kwanza. Roho ya heshima inagundua kuwa moyo lazima utunzwe na nguvu za Mungu. Malaika wanaohudumia hufungua macho ya akili na moyo ili kuona vitu vya ajabu katika sheria ya kimungu, katika ulimwengu wa asili na katika vitu vya milele vilivyofunuliwa na Roho Mtakatifu. Maisha yangu siku ya leo, Oktoba 14, ni karatasi iliyoandikwa wakati huo inayotoka katika kitabu kinachoitwa Maisha Yangu ya Leo. Tunapoendelea kujifunza, tunaona ya kwamba kushuhudia dhidi yetu kutakuwa namna gani, na tunaona ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 31 aya yake ni ya 26, inasema hivi, ama inatuongoza katika hii topiki ikisema hivi: toeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako. Shahidi hueleza kile alichokiona na kusikia. Sheria husema kile inachokiona ndani yetu, na ni nini? Dhambi. Sheria hushuhudia dhidi yetu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 3 aya ya 23 ndivyo inasema, sheria hushuhudia dhidi yetu. Sheria huikemea mioyo yetu, lakini pia hutuelekesha kwenye suluhisho, Yesu Kristo. Kitabu cha Wagalatia 3 aya yake ni ya 26. Mungu alimuagiza Musa kuandaa shahidi mwingine dhidi ya watu. Huu ni wimbo ulio katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 na aya yake ni 19. Kama wangeiasi sheria tena, ule wimbo ungewakumbusha maajabu Mungu aliyowatendea. Siku moja Sheria na wimbo wa Musa havitakuwa shahidi dhidi yetu tena. Badala yake vitashuhudia ushindi wetu na tukishukuru. Nitarudia, siku moja sheria na wimbo wa Musa havitakuwa shahidi dhidi yetu tena. Badala yake vitashuhudia ushindi wetu tukishukuru damu ya mwana kondoo. Hii tunaiona katika kitabu cha Ufunuo, na nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati tuone huu wimbo ambao uliwekwa ili ushuhudie kwamba hao watu wameasi, na wakisikia huu wimbo wajue wameasi, waweze kumrudia Mungu tena. Lakini nao wimbo wa Musa utakuwa wa washindi. Hebu tuibie tuone wimbo wa kwamba Kumbukumbu la Torati sura ya 31 aya yake ni ya 19 inasema hivi: basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu, wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Nacho kitabu cha Ufunuo 22 aya ya 3 inasema hivi: nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, Ee Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, Ee Mfalme wa mataifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huu wimbo sasa umekuwa wa kuweza kushangilia kwa ajili ya wema ambao, ama kwa sababu ya ushindi ambao umepatikana. Hebu tuweze kusoma katika Bible Commentary ikiongea juu ya kitabu cha Ufunuo 20 aya yake ni ya 12 na 13. Inasema hivi, ni volume 7 page 986, inasema hivi: wakati hukumu itakapoanza na kila mtu atahukumiwa kwa vitu vilivyoandikwa kwenye vitabu, mamlaka ya sheria ya Mungu itaangaliwa kwa nuru tofauti kabisa na ile ambayo sasa inazingatiwa na ulimwengu wa Kikristo. Shetani ameyapofusha macho yao na kuchanganya ufahamu wao, kama alivyowafubaza Adamu na Hawa na kuwaongoza katika uasi. Sheria ya Yehova ni kuu kama vile mwandishi wake ni mkuu. Katika hukumu hiyo itatambuliwa kama takatifu, ya haki na nzuri katika mahitaji yake yote. Wale wanaovuja sheria hii wataona kwamba wana jambo zito na Mungu na la kukaa na kulitatua, kwani madai yake yanaamua. Mungu wetu aweze kutusaidia ili tuweze kuona sheria kwa njia ambayo itatuwezesha kujua Mungu vyema zaidi, kama mwandishi wa sheria, kama mtupati ambaye ametupatia Yesu Kristo, ili sheria ikituhukumu naye Yesu Kristo anasimama, anatusamehea dhambi na kutupatia haki yake. Tuweze kuelewa haya mambo mawili. Sheria ikisema twafaa kufa kwa ajili ya dhambi zetu na ikishuhudia sisi ni wenye dhambi, basi naye Yesu Kristo anasimama anatuondolea dhambi na kuwa haki yetu ile tunachukua kwa imani ili tuweze kuhesabiwa haki, na tutaweza kusimama na tuwe pamoja na wale watakao wakiimba wimbo wa Musa na wimbo wa mwana kondoo. Sheria tena tunafunzwa juu ya vile inatufanikisha. Yoshua sura ya 1 aya ya 7 aliweza Kuambia wana wa Israeli hivi, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Moja kati ya kazi muhimu za sheria ni kutufanikisha. Kwamba ili tufanikiwe katika shughuli zetu, tuifuate sheria. Sheria hutufundisha namna ya kuishi sawasawa na maelekezo ya Mungu. Hivyo Mungu huwasaidia wale wanaotaka kuyafanya mapenzi yake kwa namna ya pekee. Hiki ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 kuanzia 6 mpaka 10, na tena kitabu cha Zaburi 1 inatuambia juu ya mtu mwenye kumcha Bwana aliye haki, vile ambavyo anakaa kama mti ambao umepandwa kando ya mto, na vile majani yake hayakauki, yao hukaa tu yakiwa mabichi na yakiwa na rangi nzuri. Ndivyo anavyokaa mtu ambaye anaishika amri ya Mungu, mwenye haki. Kuishika sheria ya Mungu ni sehemu ya elimu ya Kikristo, ni sehemu muhimu ya kuishi kwa imani na kuitumainia neema ya Mungu. Hayo mambo tunayaona katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 2 aya yake ya 10 na 10 mpaka 12, na tena kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ni 12, 14 aya yake ni ya 12, inasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wake Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sheria humfanikisha yeye ambaye anaishika. Lakini tumeona hii mambo yote ni kwa neema ya Mungu na kupitia kwa imani, ili kuitumania hii neema iweze kutenda kazi ndani yetu. Lakini kwa nguvu zetu hatutaweza kamwe. Kwa nguvu zetu hatutaweza. Ni kweli kwa nguvu zetu hatutaweza kuishika amri ya Mungu, lakini kwa uweza wake Mungu kupitia kwa Roho wake, kwa Yesu Kristo, tutaweza hayo mambo yote. Katika kitabu cha ulinzi wa mtoto ama uleaji wa watoto, ni sura yake ya 10 na karatasi yake ni ya 80, inasema hivi: ustawi wa muda na wa kiroho hufanywa kwa sharti juu ya kutii sheria ya Mungu, lakini hatusomi neno la Mungu na kuyaelewa masharti ya baraka ambazo zinapaswa kutolewa kwa wote wanaozishika kwa bidii sheria ya Mungu na kuifundisha kwa bidii katika familia zao. Kutii neno la Mungu ni maisha yetu, tena furaha yetu. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kwa Mkristo ili aweze kufunza watoto katika familia yake kama tulivyoona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati wiki iliyopita sura yake ya 6 kuanzia hiyo sura ya 4 mpaka 9, kwamba tuweze kufunza hii mambo tuketipo, tulalapo, tuondokapo na kila wakati. Hebu tuweze kuona mapambano yao ambao wanaishika amri. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 31 aya yake ni ya 21 inasema hivi: na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa Torati na kwa amri ili kumtafuta Mungu wake. Alifanya kwa moyo wake wote, akafanikiwa. Yoshua na Hezekia walifanikiwa kwa sababu walitii sheria ya Mungu. Hata hivyo, watu wengine waliotii sheria ya Mungu hawakuwa na hatima kama hiyo. Hebu muangalie mtu kama Yohana Mbatizaji. Badala ya kumkemea mfalme na kumwambia ya kwamba ni Herode, kumkemea na kumwambia ya kwamba ako na mke wa ndugu yake, nini ilifanywa kwake? Alikatwa kichwa. Angalia mtu mwingine kama Ayubu, ambaye alikuwa rafiki ya Mungu, ambaye Mungu anatoa ushuhuda wake yeye mwenyewe akisema yeye namjua ni mwenye haki. Ilimtendekea namna gani? Ayubu kwa sababu ya kuzishika na kumtii Mungu na amri zake, aliweza kupoteza kila kitu. Mtu mwingine ambaye tunaelezewa juu yake hakuwa na hatima njema kama Yoshua ama Hezekia ni Paulo. Paulo alichapwa na tena aliweza kufungwa. Wengine ambao tunasoma juu yao ni watu kama Isaia aliweza kukatwa na msumeno. Wengine walipigwa na mawe kama Stefano, na wengine kama Andrea waliweza kuuawa kwa upanga. Wale wanaoishika sheria hiyo si mara zote wanafanikiwa. Hata hivyo, tunaishi katika ulimwengu wa dhambi. Ukiachilia mbali hilo, mkuu wa ulimwengu huu anapambana bila kukoma ili tusifanikiwe. Lakini jambo muhimu ni kwamba Mungu wetu yuko mbele, na Mungu wetu anawajua walio wake na huwakinga. Ndiyo maana tunaona katika kitabu cha Ufunuo 12, Ufunuo sura yake ni ya 12, aya yake ya 17. Tunaona ya kwamba wakati yule joka alipoona ya kwamba hangeweza kumfikia yule mwanamke, alibadilika na kuwarudia ili awaangamize wazao wa yule mwanamke, wale wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wake Yesu Kristo. Ukitaka kusoma zaidi, unaweza kusoma pia katika kitabu cha Yohana. Yohana sura yake ni 16, aya yake ni 33. Katika kitabu ambacho ni cha kuhudumia walio huduma ya uponyaji, katika kitabu Huduma ya Uponyaji sura yake ni 41, ukurasa wa 488 inasema hivi: Kristo anawadhamini wale wanaoishi. Nitarudia tena. Kristo anawadhamini wale wanaoishi kwa ajili yake. Je, haufikiri kwamba yeye huwatembelea wale ambao kama yule mpendwa Yohana aliye uhamishoni wako kwa ajili yake katika maeneo magumu na sehemu za majaribu? Mungu hatakubali mmoja wa wafanyikazi wake wa mioyo wa kweli aachwe peke yake ili kupigana dhidi ya shida kubwa na kushindwa. Anahifadhi kama kito cha thamani kila mtu ambaye maisha yake yamefichwa na Kristo ndani yake. Kwa kila mtu kama huyu anasema, mimi nitakufanya uwe kama muhuri, kwa maana nimekuchagua wewe. Hicho ni kitabu cha Hagai kinachoelezea vile Mungu anasema hivi, mimi nitakufanya uwe kama muhuri, kwa maana nimekuchagua wewe. Kwa hivyo unapotenda hii kazi ya Bwana, usiwe na hofu, usijiulize Mungu yuko wapi, hata achana naye. Amesema, nami nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Enendeni ulimwenguni kote, mkaihubiri Injili. Na anasema, na nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kitabu ambacho tumesoma ambacho kinasema juu, nami nitakufanya uwe kama muhuri, kwa maana nimekuchagua wewe, ni kitabu cha Hagai sura ya 2 aya yake ni ya 23. Tunaendelea na kuona mambo ambayo ni ya ubora wao. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Basi ukisema uko ndani yake Yesu Kristo, ni vyema uenende kulingana na tabia yake na vile alivyoweza kuenenda. Hicho ni kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya yake ni ya 6, na nitarudia. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Je, Yesu alijihusishaje na sheria ya Mungu alipokuwa akiishi hapa duniani? Unajua, mwalimu wetu mkuu alitenda yale ambayo anatufunza. Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni ili aweze kutuonyesha njia, kwa sababu yeye kwanza ndiye njia iliyo ya kweli, aliweza kuishiji kulingana na sheria. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 aya ya 8 inatuambia ya kwamba alikuwa mtiifu kwa kila kitu. Nacho kitabu cha Luka Injili sura ya 2 aya ya 51 na 52 inasema aliishika sheria tangu utotoni. Nacho kitabu cha Waibrania sura ya 5 aya yake ni ya 8 inatuambia hivi, alijifunza katika sheria. Na tunaendelea na kuona ya kwamba alitii sheria ili kumfurahisha Mungu. Kitabu ni cha Yohana Injili sura ya 8 aya yake ni ya 29. Alifurahia kuishika sheria. Ndivyo tunaambiwa na Daudi anapoandika kitabu cha Zaburi. Zaburi ni sura ya 40 aya yake ni ya 8. Tunaweza soma mambo zaidi ya vile Yesu Kristo alivyoweza kuishi hapa duniani akiishika sheria ya Mungu. Lakini tumalizie na hii ya kitabu cha Yohana 15 sura ya 10, kitabu cha Yohana sura ya 15 aya ya 10 ikisema ya kwamba aliishika sheria kwa sababu ya upendo. Hata sisi Mungu atusaidie tuwe na upendo kwake, tukimwangalia vile yeye mwenyewe alitupenda kwa mbeleni hapa mwanzoni, wakati tulipokuwa wenye dhambi, akatupea mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili atufie kwa ajili ya dhambi zetu tupate wokovu. Basi na sisi tumuonyeshe upendo. Mwalimu wetu mkuu ni mwenye upendo. Basi na sisi kwa ajili ya upendo ambao tumefunzwa juu yake, na tupendane naye ili kutoka kwa roho zetu, akili zetu, na moyo wetu tuweze kumcha na kuishika sheria yake. Ni dhahiri kuwa kwamba Hatuwezi kuishika kwa ukamilifu kama alivyofanya Yesu, lakini tunaitwa kutembea kama alivyotembea. Kutii sheria ni ishara ya imani yetu. Ndivyo tunaambiwa na Yakobo, Yakobo sura ya 2 aya yake 17. Na upendo wetu kwa Yesu tena tunaelekezwa katika kitabu cha Yohana sura yake ya 14 aya yake ni ya 15. Kwa hivyo mambo mawili yanatokea hapa, kwamba kutii sheria ni ishara ya imani yetu. Na zaidi, jambo la pili tunaambiwa na upendo wetu kwa Yesu unatuelekeza katika kutii sheria. Katika kitabu kiitwacho Tumaini la Vizazi, sura yake ni ya 71, huu ni ukurasa wa 60, 649, inasema hivi: katika maisha ya masomo yake, Kristo ametoa mfano kamili wa huduma isiyo na ubinafsi ambao asili yake ni Mungu. Maisha yake yote yalikuwa chini ya sheria ya huduma. Aliwatumikia wote, aliwahudumia wote. Kwa hivyo aliishi sheria ya Mungu, na kwa mfano wake alionyesha jinsi tunavyopaswa kutii. Kwa hivyo mfano wetu Yesu Kristo aliweza kuishi maisha yake yote akiwa chini ya sheria ya huduma, na aliwatumikia wote, aliwahudumia wote. Na hiyo ndio lesoni ambayo iliyopita tulikuwa tunasoma juu yake, vile alivyoona watu wote kuwa watu ambao wanaweza kutenda kazi iliyo njema, akawahudumia wote bila kuangalia wametoka wapi, bila kuangalia kiwango chao ama heshima ambao wamepewa, au vile ambavyo wametajirika ama nini. Yeye aliwahudumia wote. Kwa hivyo aliishi sheria ya Mungu. Na sasa sisi kwa mfano wake alionyesha jinsi tunavyopaswa kutii. Mungu wetu atusaidie ili tuweze kuishi kama vile alivyoishi Yesu Kristo. Ukweli ni kwamba tumeweza kukamilisha mustasari wetu. Mungu wetu ametupatia maneno na tumepatiwa jukumu hapa ili tuweze kuonyesha upendo wetu pia, lakini sisi hatutaweza. Tutapitia kwake Yesu Kristo aliye haki yetu, aliye wokovu wetu, ili aweze kutuangazia na kutuongoza, ili tuweze kumheshimu Mungu, ili tuweze kushika amri zake, ili tupate ahadi zote ambazo ameahidi wale wote ambao watamwamini. Na unajua nini? Aliyeahidi, aliye Mungu wetu, ambaye kwa kiganja, ambaye kwa kidole chake aliweza kuandika hizi sheria, yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo anapoahidi wana wake ama wale wote watamfuata, tunaamini ni kweli, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwaminifu. Mungu wetu azidi kutubariki, Mungu wetu azidi kutuangazia na azidi kutuongoza kumjua zaidi, ili tuenende kwake kwa haki iliyo katika Kristo Yesu. Sifa zimrudie Mungu. Tuweze kushukuru. Mungu wetu na Baba yetu, asanti kwa somo lako la juma hili. Asanti kwa sheria yako ambao imekuwa mwalimu wetu katika juma hii, ambao katika sasa tumeona ya kwamba itatuangazia ili tuweze kukucha wewe kwa njia ya kipekee na njia iliyo ya kweli. Sifa zikurudie. Toba mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele zote, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.